Waligoma kupeleka timu na kwa sababu kanuni zipo wazi kwamba timu Simba itakuwa ikafanya mazoezi, japo hatuna desturi ya kufanya mazoezi, lakini kanuni inatakiwa Simba ikafanya nini? Ikafanye mazoezi, japo hakupewa taarifa meneja uwanja, lakini kanuni inamtaka Simba akafanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo ni wajibu wake kuacha geti wazi. Kama akashinda kuacha geti wazi, ni wajibu wake kuisubiri Simba ije kufanya nini? Kufanye mazoezi. Simba inafika pale kufanya mazoezi, wanakuta geti limefunga. Meneja uwanja anakwambia hana taarifa za Simba kuja kufanya mazoezi, wakati kanuni Simba anaruhusiwa. Wanashangaa Simba anakuja watu wanaitwa makomando wa Yanga kwa kuwazuia Simba kwenda kufanya nini? Mazoezi. Simba wakageuza gari lao, wakarudi nyuma na kutoa taarifa kwa umma kwamba tumegoma tucheze mechi kwa sababu tumezuiliwa na meneja wa uwanja pamoja na makomando wa Yanga. Kwa hiyo hatuwezi kucheza mechi mpaka tukiona watu wanaadhibiwa na kujua wametumwa na nani.
Okay, baadhi ya mashabiki wa Yanga na wadau wa soka wanasema kwamba dakika kadhaa zilizowafanya Simba kugailisha kucheza mechi ni dakika ambazo kwa kiasi fulani wana experience ya kucheza baadhi ya mechi zilizopita huko nyuma zisingesababisha labda kukosekana ama kutokucheza kwa dabi ya Kariakoo.
Nukta.
Kwa wewe unalionaje hili?
Ndio maana nasema ni uwezo mdogo wa kufikiria. Simba ukisoma vizuri barua, kilichosababisha Simba sicheze mechi sio wao kuto kufanya mazoezi. Simba kilichosababisha sicheze mechi ni wale watu kuwazuia Simba. Kitaratibu hakuna kanuni inayosema au sheria inayosema makomando, yaani kiufupi makomando hatambuliki kimpira. Kwa hiyo tafsiri sahihi, Simba wamevamiwa na watu wasiojulikana kitaalamu hiyo sasa. Hiyo sio kiushabiki. Ndio maana nimekwambiaje, kikanuni au kisheria hawa makomando hatambuliki.
Wamevamiwa
Kwa kikanuni, tukiongea kanuni, tafsiri sahihi, Simba amevamiwa na watu wasiojulikana ambao hatambuliki kimpira, kuwazuia Simba tena kufanya nini?
mazoezi
Mazoezi. Unanielewa vizuri?
ndio.
Tafsiri sahihi. Na ndio maana ukiangalia hata bodi ya ligi kupitia barua ya Simba wakajiridhisha na maombi au na matamko ya Simba na kuisimamisha mechi.
Watu wamelipia tiketi, watu wamelipia nauli kutoka sehemu mbalimbali na mechi ya dabi ikagailishwa ama ikaahirishwa. Unadhani ni haikati mudi ya mashabiki kuendelea kuwa na mwamko wa dabi?
Kama mechi haina usalama iendelee kuchezwa kisa mashabiki wamekata tiketi. Watu wasiojulikana wamelizia mechi la wachezaji ambao nyinyi mnawafuata mkaangalie, mechi iendelee. Unajua kuna muda twende kwenye protocol, tuache mazoea. Simba lengo lao kubwa wale waliowasimamisha njiani, waliowazuia. Na bodi ya ligi kipengele chokiangalia kile cha Simba wale kuwalaumu wale watu, wakaona Simba anahoja, na ndio maana bodi ya ligi wakaisimamisha mechi, wawachunguze wale watu wametumwa na nani, kama Simba wanavyosema wamwazuia.
Mtani alipeleka wachezaji uwanjani na bado akapeleka gari lake Bunju kwenye uwanja wa Mo Simba Arena. Ni kiasi kwamba wanaonesha walikuwa serious, na kwa namna fulani hivi inaleta taswira gani kwa nyinyi mashabiki wa Simba?
Yanga wameonyesha udhaifu mkubwa wa fikra. Mechi imeahirishwa na bodi ya ligi. Twende kwenye hii nukuu. Bodi ya ligi au Simba au Yanga haina mamlaka kuzuia mechi. Hata kama Simba ameandika taarifa kwa umma kwamba hatuchezi mechi, lakini mechi bado ipo. Kwa hiyo Yanga angepeleka timu yao, bodi ya ligi wasingesimamisha mechi, makamisa angekuwepo, kila kitu cha mchezo, taratibu zingekuwepo, Yanga wangepaswa wapewe pointi 3. Lakini bodi ya ligi waliahirisha mechi mchana saa 8. Kikanuni mechi imekufa, haipo, kwa sababu bodi ya ligi wana haki ya kusimamisha mechi au kuendeleza mechi kwa sababu zao, yani kwa sababu zao za kisheria. Ukiangalia hawa bodi ya ligi wakifuatia barua ya Simba na ukisoma hata barua ya bodi ya ligi inasema kwamba kweli Simba walizuiliwa. Kwa hiyo bodi ya ligi ni haki yao kusimamisha mechi, kuwachunguza hawa watu waliozuia Simba kina nani. Wakishajiridhisha ndio mchezo uendelee.
Wanasema hawachezi tena mechi nyingine kama tarehe ikipangwa.
Tunarudi kwenye kanuni, Yanga wala Simba hawana haki ya kuzuia mchezo. Bodi ya ligi wakisema kama mechi haitokuwepo, kweli mechi haitokuwepo. Bodi ya ligi ikipanga tarehe na muda mechi ikiwepo, hata kama wasipokuja mechi itakuwepo na Simba atapewa pointi 3.
Wakulaumiwa ni nani kuhusiana na kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo?
Wakulaumiwa ni Yanga kupeleka timu wakati mechi imeahirishwa. Kwa nini wapeleke timu?